Temeke mara nyingi ni wilaya yenye sifa nzuri, ni wilaya iliyotulia kisiasa. Madogo madogo yaliyokuwepo ya kwetu wenyewe tunajua jinsi ya kuyakabili na kuyaweka vizuri. Tukijadili ajenda zetu kwa umakini na ufasaha kwa ajili ya maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kuyasema hayo, nirudie tena kuwashukuru, lakini nitamke rasmi kikao hiki cha Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke nimekifungua rasmi. Asanteni sana.
Kuongezeka kwa ajira za muda kwa wananchi wakati wa utekelezaji wa miradi. Wanafunzi wote waliofaulu au kuchaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza na kuwa na uhakika wa kujiunga na kidato cha kwanza kwa awamu moja. Kuboreshwa kwa shughuli za kiuchumi na kijamii kwa ujumla kutokana na uboreshaji wa miundombinu ya barabara kwa kuweka taa za barabarani, na pia uboreshaji wa miundombinu na mazingira ya kibiashara kwa machinga yameongeza tija ya shughuli zao za kiuchumi na kijamii. Hitimisho. Ndugu mwenyekiti, mwisho ninakushukuru wewe pamoja na viongozi wote wa chama na serikali, wajumbe wote wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, mkurugenzi mtendaji wa manispaa yetu, wakuu wa taasisi, wakuu wa idara na vitengo na wataalamu wote kwa ushirikiano mkubwa mlioonyesha katika kipindi chote cha mwaka mmoja uliopita.
Kwa majina naitwa ndugu Daniel George Sai, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Temeke. Chama cha Mapinduzi wilaya Temeke kupitia kamati ya siasa ya wilaya na halmashauri kuu ya CCM ya wilaya, siku ya leo tumefanya kikao cha kawaida cha halmashauri kuu ya CCM wilaya ambacho pamoja na kazi zingine za kukijenga chama ilikuwa na kazi mahususi ya kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa ilani ambayo imewasilishwa kwetu na mkuu wa wilaya ya Temeke. Kabla ya kikao hiki tulipata wasaha kupitia kamati ya siasa chini ya mwenyekiti wetu Mama Zena Mgaya kupitia miradi ya maendeleo kuikagua. Kwa hiyo tulikuwa na ziara ya siku mbili, tarehe 11 na tarehe 11 na tarehe 12, tarehe 11 kwenye jimbo la Temeke, lakini tarehe 12 kwenye jimbo la Mbagala. Miradi tuliyokwenda kuikagua ni katika sekta mbalimbali, sekta za elimu ambapo tumekutana na kazi nzuri kabisa ambayo inafanywa ya ujenzi wa shule mpya, lakini ujenzi wa madarasa pamoja na kurekebisha miundombinu katika maeneo hayo ya watoto kuchezea, lakini pia ununuzi wa madawati. Lakini tumepitia pia sekta za afya, tumeangalia ujenzi wa vituo vya afya katika vinavyoendelea kwenye kata mbalimbali ikiwemo kata ya Toangoma, kituo kipya kabisa kimejengwa pale pale Goroka. Lakini tumeendelea kukagua miundombinu ya barabara kwenye kata za Tandika, tumekagua miundombinu kule Chamazi. Kazi inafanyika vizuri ya miundombinu. Kadhalika tumekagua mfereji ule wa Serengeti, wanaita mfereji wa Keko, ambao hapo nyuma kulikuwa kuna shida kubwa sana ya mafuriko, lakini serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetengeneza mtaro wa kupitisha maji. Hivi sasa wananchi kuna ahueni, kwa maana yale maji yaliyokuwa yanajaa kwenye makazi yao sasa yanapita kwenye ule mtaro. Kwa hiyo kimsingi ziara yetu hiyo ilikuwa na mafanikio makubwa sana, kwani tumejiridhisha na kushuhudia miradi mingi iliyotekelezwa kwa viwango vizuri kabisa na serikali yetu. Na kwa kweli kamati ya siasa ilipata nafasi ya kumpongeza sana kwa dhati Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa yeye kuendelea kuipenda wilaya yetu ya Temeke, ambapo fedha hizo zimetusaidia sisi au zimeisaidia serikali katika wilaya ya Temeke kutekeleza miradi ambayo kamati ya siasa imekwenda kuikagua katika sekta za elimu, sekta za miundombinu, sekta za mabarabara na kadhalika. Siku ya leo tulikuwa tunahitimisha kwa kikao chetu cha kawaida cha halmashauri kuu ya CCM ya wilaya ambacho kimepokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa ilani na kuipitisha. Imepitishwa taarifa hiyo kwamba sasa ni taarifa rasmi na sasa chama kinajiandaa kwenda kuiuza kwa wananchi. Aidha, halmashauri kuu ya CCM ya wilaya Temeke katika kikao chake cha kawaida siku ya leo imetoa tamko la pongezi nyingi kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu, kwa kutuletea fedha nyingi za maendeleo katika wilaya yetu ya Temeke ambazo zimetusaidia sisi Kwenye wilaya yetu kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini ofisi ya manispaa chini ya meya na mkurugenzi, kutekeleza miradi mingi kwa viwango ambavyo kwa kweli